Tulia mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Mtoto ni salama tu, wala usiogope.
Dokta, mwanangu jamani, anaendeleaje?
Sijui ni kwa nini unalia na haujapata neno lolote kutoka kwangu. Mtoto anaendelea vizuri tu, wala hana tatizo sana. Tatizo lilikuwa sio kubwa, amechubuka tu kidogo na ni mshtuko tu ndio ulimfanya akazimia. Kwa hivyo wala usiwe na hofu, na ameshaamka, mnaweza kwenda kumuona.
Ah, Mungu mkubwa jamani. Kwa hiyo mwanangu kaamka? Jamani, mimi naomba nikamuone.
Kama nilivyokwambia, mtoto yuko vizuri tu, wala hana tatizo kubwa sana. Tutaendelea kumfanyia uchunguzi wa hapa na pale na kumpatia matibabu kidogo, na kisha tutawaruhusu muondoke naye. Haya mama, mchukueni sasa, tumeshamaliza na tumekamilisha kila kitu. Mtoto yuko salama, mnaruhusiwa kwenda naye.
Na nashukuru sana dokta, asante sana jamani.
Usijali, kila kitu kiko sawa. Asante pia.
Da, namshukuru Mungu jamani. Nashukuru Mungu huyu mtoto amepona.
Mbona ushuki? Si tumefika hapa? Au hujui kama hapa ni nyumbani?
He? Haya. Kwani mbona kama umebadilika mme wangu tena?
Wala sijabadilika, niko kawaida tu.
Vipi mme wangu? We hauko sawa jamani, ni nini?
Hakuna kitu. Kwani kuna nini? Hebu niache niingie ndani kama wewe hutaki kwenda ndani. Mambo mengine bwana.
Basi ikawa hivyo, tulipoingia ndani tu, Karim moja kwa moja akaenda kwenye lile lifuko lenye nguo za Alaina. Akatoatoa vitu, akawa kama anatafuta kitu hivi. Toba we. Kweli za mwizi 40. Kumbe kwenye ule mfuko wa Alaina kulikuwa na cheti chake cha kuzaliwa. Karima akakisoma, akawa anakisoma, machozi huku yakaanza kumtoka. Hapo mimi nishajitosa, nikaona bwana liwalo na liwe tu. Akanifata, akaanza kuniuliza.
Amina, hiki ni nini? Ni nini hiki? Kwa hiyo Alaina ni mtoto wako na siku zote ulikuwa unanidanganya? Kwa nini unanidanganya hili? Kwa nini unanidanganya Amina? Ulipanga kuniambia lini siri hii? Niambie. Niambie lini ulipanga uniambie? Sawa, na huyu mtoto ni wa nani? Maana hapa kwenye jina la baba kuna jina la baba yako. Naomba uniambie huyu mtoto ni wa nani?
Ha, nisamehe mme wangu. Nisamehe. Naomba unisamehe mme wangu. Mimi ni mwanadamu. Sikukusudia mimi, ila ilinibidi. Naomba nisamehe Karim.
Ninashindwa kukuelewa. Jibu maswali niliyokuuliza.
Basi Karim hakusema kitu. Alikaa tu kimya. Akaniangalia kwa muda na kisha akaamua kuondoka. Aliondoka, lakini mpaka usiku hakuwa amerudi na simu yake ilikuwa haipatikani. Nikapata wasiwasi sana, lakini nikajipa moyo. Atarudi tu, lakini labda mpaka saa 6 usiku. Ikakaa mpaka saa 6 usiku hakuwa amerudi. Basi nikajipa moyo, labda atarudi. Nikajaribu kuwapigia marafiki zake ili nijue kama wapo naye, lakini wakasema hawapo naye. Nikajua tu moja kwa moja atakuwa ameenda kwa ndugu zake. Asa nitampataje? Au niende? Hapana, kwenda haitawezekana, maana familia yake haitaki hata kuniona. Yaani hawanipendi, walinichukia mimi ni.
Basi hawakuwahi kunipenda ndugu zake, na pia sina mawasiliano yao yoyote. Kipindi Karimu anaumwa, niliwafata kuwaomba msaada, lakini walinifukuza, walinifukuza kama mbwa. Basi nikajipa moyo, huenda asubuhi atarudi, lakini asubuhi nayo ilifika, hakuwa amerudi na bado simu yake ilikuwa haipatikani. Zilipita siku mbili, Karimu hakuwa anapatikana, wala watu wake wa karibu nao nilikuwa najaribu kuwaulizia, hawakujua alipo. Basi kuna jioni moja ilivyofika, nimekaa zangu ndani, kuna namba ngeni ilinipigia. Nikajua atakuwa ni Karimu au anataka mtu kunipa taarifa za Karimu. Nikapokea, ehe, ndio mimi. Hapo akawa ameniuliza mimi ndio Amina? Nikamwambia ndio, ndio mimi. Unamjua Karimu? Nikamwambia ndio namjua. Mume wangu ni mume wangu huyo. Basi ikawa naendelea, nikamuuliza taraka? Sawa nitafika. Umeona? Alikuwa ni mbaba, sikujua ni nani. Alinipigia simu kuniambia kwa kesho natakiwa kufika nyumbani kwa wazazi wake Karimu nikachukue talaka yangu. Kesho yake sasa, mida ya kama saa 4 hivi, nilifika kwa akina Karimu. Sebuleni nilimkuta Karimu, wazazi wake, dada yake na wababa wawili ambao sikuwa nikiwafahamu. Basi nilivyofika nikawasalimia wote. Wote waliitikia kasoro mama Karimu. Yeye aliniambia, "Shikamoo mama." Huna haya we mwanamke, yaani hata haya za kisogo huna. Ndio umeamua uje na mtoto wako wa zinaa eh? Muone kwanza.
Mama Karim, hebu acha kwanza maneno, acha tuongelee kwanza lililotufanya tujikusanye hapa. Amina, wewe ni mke wa Karim, si ndio? Amina, wewe ni mke wa Karim, si ndio? Aha, na ndoa yenu mna miaka 6 sasa ya ndoa yenu, na miaka yote 5 mume wako alikuwa anaugua, lakini mumeo alivyokuwa anaugua wewe ukamsaliti na kuzaa mtoto nje ya ndoa. Wala hatujakuita hapa kuchukua maelezo yako, tumekuita hapa uje uchukue talaka yako, na sisi ndo mashahidi wa hiyo talaka. Umenisikia vizuri? Mwajuma, hebu nenda ndani ukalete karatasi na peni, umpe kaka yako hapo ili aweze kuandika talaka sasa hivi.
Mume wangu, usinifanyie hivyo jamani. Nisikilize basi hata kidogo, nikwambie nini kilitokea mpaka nikampata huyu mtoto. Jamani. Karim, usifanye hivyo, naomba nisikilize hata kidogo.
Amina, nyamaza. Sina mpango wa kukusikiliza kwa hili.
Nilijitahidi sana kujitetea, lakini Karim hakunisikiliza. Basi nikasimama nikasema, ndiyo binadamu ndivyo walivyo. Karim, mimi mbona sikukujaji juu ya makosa yako? Unafikiri sijui chanzo cha ajali yako ulitoka kunisaliti na mwanamke mwingine? Wakati unarudi ndipo ukapata ajali. Unafikiri mimi sikujua kama ulinikosea? Hakuna mtu yeyote aliyenisaidia wakati unaumwa. Si familia yako, sio huyo mwanamke aliyekusababishia ajali. Haya, lakini leo hii unataka kunihukumu bila kunisikiliza. Sawa, nipe hiyo talaka.
Ha? Aisee, hebu ngoja kwanza niache kuandika hii barua. Ni kweli da, nimekosea sana kukuhukumu pasipo kukusikiliza. Haya, tunakupa nafasi ya kukusikiliza. Utueleze sana. Useme ilikuwaje ukazaa nje ya ndoa. Uelezee sasa.
Nashukuru.
Hapo sasa nikaanza kusimulia mambo ambayo yalishatokea miaka 5 iliyopita. Lakini kabla hasijaanza kuambia jinsi nilivyosimulia, ninaomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika toleo linalofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.